Hey guys, mambo, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni hapa mara ya kwanza kusikia sauti hii, mambo ni Haika na post videos hapa YouTube kila wiki. Video ya leo ni breakfast ya nguvu. Asanteni sana kwa kupenda breakfast za nguvu zilizopita, ndio maana na leo nikaileta hii. Next itakuwa Swahili breakfast ya nguvu ambayo kama unataka uione, please subscribe, ubonyeze kengele pembeni ya subscribe button, itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload video. Kwa kama mnavyoona hapo, nimeanza kwa kuvisteam hivi viazi vitamu. Unaweza ukavichemsha, unaweza ukaviweka kwenye oven, vyovyote, lakini mimi nimefanya hivi, nimevisteam, nimeweka maji kwenye sufuria ya chini, nikaweka sufuria ya juu, nikaviweka viazi, nikaviacha vichemke, na hapo vinaendelea kuchemka. Baada ya hapo sasa, kinachofuata nitachukua viungo vyangu ambavyo ni hoho, karoti, nyanya, yes, vitu kitunguu saumu, nitavikatakata vyote kwa pamoja, kwa sababu ninachotengeneza kwa kutumia hivi viungo nitakaanga mayai pamoja na soya lishe iliyo tayari. Kwa hiyo tutakuwa tuna protini nayo ya kutosha kwenye huu mlo wa asubuhi. Kwa hiyo kwenye frying pan kama mnavyoona hapo ndo nitakapoanza, nitaweka mafuta. Baada ya hapo nitaweka kitunguu maji na kitunguu saumu, nianze kuvikaanga. Jiko hilo lingine ndo nitaweka chai. Leo hatutatengeneza chai ya maziwa, tutapika tu chai ya rangi, tutaiwekea viungo pamoja na mchaichai, tutaweka mchaichai pamoja na tea masala. Kama mnavyoona kwa hapo pembeni, tunaweka sasa vitunguu maji, tunaanza kuvikaanga wakati maji kule yanapata moto. Mchaichai ndio huo hapo, huu ni mchaichai niliokausha, niliuchuma nikaukatakata ukakauka hivyo, na bado uko vizuri. Ukiweka tu kwenye maji unakuwa vizuri, maji ya moto. Hiyo ndio chai masala yangu ambayo naweka, na majani ya chai hayo hapo naweka pia. Kama mnavyoona kitunguu kimeshapata karangi ka brown. Kwa hiyo kinachofuata nitaweka hizo karoti na nyanya.
Ukiona inakauka maji, hamna shida, unaweza ukaweka hizi nyanya maji kidogo. Nitaweka hii herbal salt, chumvi yenye viungo, kwa hiyo nisihangaike nisiweke viungo. Alafu sio kwamba msione kama naweka nyingi, haishikagi haraka, yani sio kama hizi chumvi zingine. Vitu vingi mnaviona hapo ni viungo, chumvi ni kidogo. Je, ni kihoho sasa. Hii ni soya lishe ambayo iko tayari, Kwa hiyo haihitaji muda mwingi kwenye kupika. Kwa hapa nitaiweka tu kwa juu, nitaiweka yani hivyo kidogo tu.
Baada ya hapo kama mnavyoona sasa nikaweka yai. Hapo nilishaweka soya lishe tayari, nimeshaiweka kwa sababu haihitaji muda mrefu kwenye kupika, kwa hiyo iko tayari. Kwa hiyo nikaweka yai, utalichanganya vizuri kama hivyo, yai liko tayari. Baada ya hapo utachukua sasa vile viazi vitamu vile ulivyovichemsha hivi hapa. Chai nayo kama mnavyoona iko tayari vizuri, nishaizimia jiko. Kwa hiyo viazi vitamu hivi hapa utaweka kwenye sahani, utapasua ni katikati pale.
Hii ni breakfast ya nguvu, yani ukila hapo umeshiba yani. Ndiyo, yani umekula yani umeshiba vizuri tu. Okay, nitaweka sasa yale mayai na soya lishe niliyochanganya kwa pamoja hapo juu na mboga mboga. Umeona kama una kitu chingine unataka uweke tomato nini pilipili unaweka na chai yako ya rangi hiyo hapo. Breakfast ya nguvu ndo hiyo sasa, hapo mnashiba ndiye. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike jamani, like ni video. Hata kama una cha comment like. Kama kawaida mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo siku nyingine. Bye.